Karibu tena ndani ya DTV Zone ili uweze kusikiliza kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Baada ya draw ya African Football League ama Super League ambapo ilivyokuwa inaitwa hapo awali, wekundu wa Msimbazi Simba wao wamepangwa kucheza na Al Ahly ya Misri. Hivyo uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba umeweka wazi kwamba wapo tayari kwa ajili ya mashindano hayo na kuonyesha ukubwa wao hapa barani Afrika. Simba katika michuano ya African Football League itaanza na Al Ahly hatua ya robo finali, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Mkapa Oktoba 20 jijini Dar es Salaam, na baadaye kurudiana Oktoba 24. Ikiwa Simba itapenya na kutinga katika nusu ya fainali, basi itakutana na mshindi kati ya Petro Atletico ama Mamelodi Sundowns. Nikinukuu kile ambacho alichosema afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, anasema kwamba tunashukuru kupangwa na Al Ahly kwa kuwa katika michuano hii ilikuwa amna namna yoyote ya kuweza kumkwepa, na sisi kama Simba tunamkaribisha sana, kwani tunamjua vizuri na yeye anatujua vizuri. Ikumbukwe kwamba timu hizi kipindi cha hapa karibuni zimekutana mara 4, huku Simba akishinda mara 2 na Al Ahly akishinda mara 2. Kila timu ilishinda katika uwanja wake wa nyumbani. 2019 Meddie Kagere aliipatia Simba ushindi, huku 2021 Luis Jose Miquissone akipatia ushindi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Meneja wa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema tu kikubwa mashabiki waanze kufanya maandalizi ya kununua tiketi bado mapema, kwa sababu mashindano haya ni makubwa sana barani Afrika, na hivyo na wao kama uongozi wataanza kuuza tiketi ikiwa bado mapema, kwani mashindano haya yanatarajiwa kuwa na wageni mbalimbali, yaani wageni pamoja na viongozi wa Afrika na viongozi wa FIFA. Hivyo kama viongozi tunafanya kuhakikisha kwamba tunauza tiketi bado mapema ili mashabiki waweze kujinunulia tiketi hizo na mambo yaweze kwenda vizuri. Ni timu pekee ambayo kutoka huku ukanda wa CECAFA inayoshiriki michuano hii, na michuano hiyo inatarajiwa kufunguliwa Oktoba 20 na viongozi kutoka nchi mbalimbali watakuwepo, yaani CAF pamoja na FIFA, alisema Ahmed Ally. Tafadhali sana endelea kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa habari nyingine nyingi za kimichezo. Asante.